Zitumike, zitolewe, zikalete majawabu ya kusaidia sekta ya maji. Malengo ya kuanzishwa chuo cha maji, malengo yake mahususi mawili nadhani ama matatu, lakini mimi ya msingi nayaona. Moja, kufanya tafiti zinazohusiana na wizara yetu ya maji, si ndio jamani? Jambo la pili, kuzalisha wataalamu ambao wataweza kusaidia sekta ya maji. Na ndio maana wakati mwingine zinapokuja hoja ya kusema tuna changamoto ya watumishi, mimi sielewi kama tuna jeshi kubwa la namna hii ambalo tunaweza tukalitumia, kwa nini halitumiki? Huo ndio uelekeo wa chuo chetu cha maji. Tumejenga majengo mapya, tusiishie tu kujenga majengo mapya. Twendeni uelekeo huo wa kusaidia ili kila mmoja naye ajivunie kwa sehemu katika chuo chetu cha maji. Leo unakuwa mtumishi wa chuo cha maji, unarudi nyumbani, urudi hata na mfuko wa ndizi baby akupokee. Haiwezekani bwana. Lazima tunapofanya kazi lakini pia tuwawezeshe watumishi wetu. Utakuja kuleta chuki ambayo haina ulazima. Mzee Karia, wewe unatia kaunda suti, wenzako wamekonda. Haiwezekani. Sasa mzee ndo anakula hela huyu. Sijui tunaelewana. Mtumishi wa chuo cha maji lazima ajivunie kuwa sehemu ya chuo chetu cha maji. Mwenyekiti wetu wa bodi, tunapata taarifa wakati mwingine watumishi wetu wana changamoto ya makazi. Tumepewa fursa. Ukienda maeneo yetu ya Tabata, tuna maeneo mazuri. Tutafute wadau ambao sisi hatuna fedha, lakini tuna maeneo strategic yatumike. Mtu ajenge kitu chake, floor baadhi wapewe watumishi wetu, zingine azitumie yeye. Wao watakata, lakini mwisho wa siku jengo sinabaki mali yetu. Lakini mtumishi wetu tumempa stara, tumempa hifadhi. Au ruemeja haya hayawezekani? Tuambiane. Niwaombe ndugu zangu, haya mambo yanawezekana. Yanawezekana kwa pamoja. Huwezi kufanya jambo mwenyewe, haiwezekani litakwama. Lazima tufanye kazi kwa pamoja. Maendeleo ya chuo cha maji yanaanza na mimi. Maendeleo ya chuo cha maji yanaanza na wewe.
Amina.
Maendeleo ya chuo cha maji yanaanza na sisi sote.
Amina.
Chuo cha maji lazima iwe na maabara ambazo tunaweza tukafanya. Zipo tu. Kwa mfano tunataka kufanya jambo, wanasema nenda chuo cha maji utapata vizuri. Au kwa mfano eneo hili la mita, si wanapima mita hizi? Kwa mfano kila mamlaka sinapima mita. Nyinyi hamwezi mkaongea na wale nani wanatumika pia kupima, kwani wanaweza kufanya zote? Si mnaweza na nyinyi mkawa ajenti wa kufanya hiyo shughuli, mkaingiza kipato. Hawa mambo hayawezekani.
Yanawezekana.
Niombe management ya wizara muwape ratiba management ya chuo cha maji. Tutafuata huko huko Dodoma, na mimi hicho kikao nitacheka. Mje na mkakati tuyapitishe, tuingie sasa katika utekelezaji. Mje. Maanake wakati mwingine ukija Karia hawakuelewi. Sasa nyie pangeni mambo yenu. Ikiwaka mulika, leo nipo, kesho mi sipo. Sijui tunaelewana? Tunaenda kwenye bunge, mwenyekiti, kaeni mambo yenu haraka haraka. Tupo bunge, tutakaa wiki mbili. Kipindi hichi nipo. Njooni management nzima. Kwa management ya wizara na management ya chuo cha maji. Nyie leteni mipango yenu. Pa pu. Si basi shughuli imeisha. Mje Mjipange sasa, fursa vijana wetu waingie huko, mulikeni. Sijui tunaelewana? Eneo la ajira, eneo la nini, eneo la nini, nyinyi njooni na mipango yenu. Naomba hicho kikao mnipangie ratiba, kikao nitakishia mwenyewe, management na mwenyekiti wepo pale. Mmekaa bodi, wamekaa management, jafanyeni fast. Sijui tunaelewana jamani, nazungumza. Lakini sije nikaa napiga gita tu hapa. Chuo cha maji oye! Chuo cha maji safi. Safi sana. Mimi nadhani twende uelekeo wa namna hiyo, ndio tutapata wasaa kuona hali ya utekelezaji wa mradi wetu hapa wa maboresho katika chuo chetu cha maji. Tumpigie makofi mengi sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametushika, ametusapoti kama chuo, kama viongozi wa wizara hii. Hatuna kisingizio. Kuna siku nilikuwa nimeenda pale RUWASA, nikaa nipo ofisini na nikamwona nani hapa wa chuo cha maji pale, tukawa tupo tukawa tunaangalia matenki. Yupo ofisini lakini anajua tenki limejaa au halijajaa. Mfumo umeletwa na chuo cha maji. Sasa kwa nini utumike tu pale? Ule ndio mfumo wa wizara nzima ya maji kwa mamlaka zetu. Mbona mambo mazuri yapo? Au unakuta kuna kikao cha ma-MDs kikubwa, kwa nini hawa wawe sehemu ya kuindozi mipango yetu kaingia ikawa ya utekelezaji? Au mtu mpaka aje mzungu? Tuthamini cha kwetu. Vijana wetu wana uwezo, wana uwezo mzuri na wanaweza wakafanya mageuzi makubwa sana katika wizara yetu ya maji. Leo huo ndio ujumbe ambao nimekuja nao kwenu nyinyi wanachuo cha maji. Mengine mnayo mengi, tutapata wasaa mtatueleza, lakini naomba yaende kwenye utekelezaji sasa. Tumefanya hii hatua ya kwanza, hebu tuje na mengine kusisimua. Huku aende na nyinyi muweze kujiongezea pia. Hizi maeneo ya mimi swala la capacity building. Kwa nini hamfanyi? Hilo lazima lifanywe na chuo cha maji. Kama kuna kozi ambayo tunaona hili kwetu huku haipo, tutaje hivi tu, yeye hata sisi tutachukua, yeye ataingilia huko na sisi mapato si anaacha hapo. Maisha si akili bwana. Sije tunaelewana vizuri? Kwa huo ndio uelekeo. Tunapokuja mje sasa na mambo ya consultants, nataka nione mtu hapa amemaliza chuo cha maji, amekuwa mtumishi kwa muda fulani, lakini bado anaweza akatumika. Uwekwe mfumo mzuri, ajivunie, ndio itakuwa institutional memory ya taasisi. So mtu unakuwa kiongozi, unapita mtaani unamwona huyu mbona alikuwepo mtumishi wangu, lakini mbona hatujaweka mfumo huo mzuri. Sijui tunaelewana vizuri. Kwa hiyo tuweke mfumo mzuri ambao utaweza kuisaidia wizara yetu ya maji, lakini utaweka mfumo ambao utaweza kuwasaidia wastaafu ambao wamemaliza katika wizara ya maji waendelee kutumika. Kwa hiyo tutaanzisha hiyo consultancy unit, na Mungu anijalie, tutakama tutakuwepo hapa basi tutakuja kuizindua wenyewe. Hiyo iwe legacy katika wizara yetu ya maji. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana. Asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Dr. Karia, mimi nikushukuru, naibu mkuu wa chuo nikushukuru, management ya chuo cha maji na watumishi wa chuo cha maji, niseme asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Unapokuwa kiongozi huwezi ukafanya kila kitu, huwezi ukasema mimi na uwezo wa kila jambo, lakini niliwahi kusema na naendelea kusema, ukimuona kobe juu ya mti amepandishwa apande mwenyewe. Tunaambiwa wizara inafanya vizuri, lakini huku kuna watu wanafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Asanteni sana sana sana. Mungu awabariki sana. Kubwa wasia wangu, mshikamaneni.
Usia wangu, pendaneni. Taasisi ambayo ina fitina haijawahi kudumu, haijawahi kwenda. Fitina, majungu ya uneni kama maji kwenye mgongo wa bata, haloani. Pendaneni, shikamaneni, na ikibidi Dr. Karia ukimwona huyu mbona yuko vizuri, leteni mapendekezo yenu, hangaikeni watu wakatumike wakafanye kazi. Kwani huku hawezi akatokea mkurugenzi kutoka chuo cha maji? Changamkieni, toeni fursa na wao wajione kuwa ni sehemu katika wizara yetu ya maji. Ndio maana anasema kwa mipango hii na tukiweza kuweka hiyo mifumo, maanake automatically mtu inambana kama kunatakiwa capacity building inafanyika, na mtu akija anaonekana, je, ndio anaonekana, lakini tukiwaacha huku pembeni tu haiwezekani. Kwa hiyo mimi ninachosema, jipangeni vizuri. Wewe kama ulikuwa hujawahi kuja Dodoma, ndo tiketi hiyo ya kuja Dodoma. Na naomba mje mapema niwaalike na bungeni kabisa, muwe wageni wangu pale. Mimi niwashukuru, niseme asante sana. Nizungumze na wenzetu hawa wakala wa uchimbaji visima na mabwawa. Haya ndiyo maeneo unapokuwa kiongozi wa Wizara ya Maji, ukitaka kufanya vizuri kwenye Wizara ya Maji, hasa ile eneo la maji vijijini, huku ndio kwenye changamoto. Nipongeze nafasi hii, naona Enoki upo, tufikishie salamu. Uanzishwaji wa wakala wa maji vijijini RUWASA, mmefanya kazi kubwa, mmefanya kazi nzuri. Fikishie salamu kwa DG. Tulivyoanzisha RUWASA tulikuwa na wakala wa uchimbaji visima DDCA. Tulivyoanzisha RUWASA DDCA ikawa kitengo. Kwa hiyo performance yake yani inazibwa, haionekani. Niliwahi kuja kipindi fulani, tumezungumza, moja ya changamoto yenu mkasema kwamba hamna mitambo, badala ya kuwa wakala wa uchimbaji visima mmekuwa wakala wa kuhifadhi vyuma chakavu. Tukasema basi acha ngoja tukapambane. Mungu si asmani, zikaja fedha za Uviko. Fedha zile za Uviko tulivyozipata, mimi nikasema ndo hapa hapa, ngoja tubanane hapa, tuache record kwamba tununue mitambo kila mkoa. Na kweli tumebanana, tumenunua mitambo nchi nzima. Tumpigie makofi mengi sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hamna kisingizio. Na sasa hivi tupo hapa na Engineer Cyprian Luhemeja, kaimu katibu mkuu. Tumeweka mpango, tunataka kuirejesha DDCA, lazima irudi DDCA. Nyinyi ni mashahidi, kama mnakumbuka kipindi cha crisis ya maji hapa Dar es Salaam tulivyokuwa tunakabidhi mitambo, si ndio mimi nililosimama nikamuomba Mheshimiwa Rais kwamba tunaomba hii DDCA irudi, au sio mimi? Lakini na Mheshimiwa Rais akaridhia na akasema kama mnahitaji support ya aina yoyote nipo tayari. Sasa hivi yale maandalizi ya dokumenti zote ambazo tunatakiwa ziwasilishe tumeshaziwasilisha. Mwisho zitafika mpaka kwenye kabineti, kwa maana ya baraza la mawaziri tutazitoa. Lakini tumejipangaje? Tumekwenda kwenye kamati ya bunge, hawaridhishwi na utendaji wa kazi. Mimi si ndio kiongozi wenu, naongea wazi. Hawaridhishwi na utendaji. Magari hayana utaratibu maalum. Yapo magari yamenasa, yani hayafanyi kazi, tunasema sijui mafuta hayana. Bado hakuja kuwa mfumo mzuri. Sasa hivi mpo kwenye chini ya RUWASA, sawa. Je, utoaji wa fedha na utendaji wake upoje? Kuna maeneo tumepewa kazi ambazo tunatakiwa tuzifanye, bado malalamiko yapo makubwa. Sasa mimi nishukuru kwa kazi ambayo mmeifanya kwa kipindi hicho, lakini DDCA kabla haijaja kipindi hichi kinachokuja, tutafanya mabadiliko ya kuisaidia DDCA.
Taisaidia. Kote huku tulikuwa na changamoto kwenye rasilimali za maji mabonde, wanaenda vizuri sasa. Tulikuwa na changamoto ya ubora wa maji, tunaenda vizuri sana. Hili eneo bado linanitatiza, linaninyima amani kama kiongozi. Hii kazi tunaiweza, wala haijatushinda. Nguvu zangu na mawazo yangu na maoni ya kamati ya bunge tutaihamishia nyinyi kwenu kuwasaidia. Lazima twende, lazima uelekeo ule ambao tunatakiwa twende, lazima twende. Zipo changamoto ambazo tumeziona, tutazirekebisha, lakini hatuwezi tuwe na watoto ambao na sisi ni wazazi ionekane wametushinda, haiwezekani. Nataka twendeni tukafanye kazi. Nataka DDCA ambayo tunaoitaka iwe JKT kama tunavyoiona chuo cha maji. Mheshimiwa Rais akielekeza hapa kisima kichimbwe kesho, ndani ya siku 3 kazi tumemaliza. Tumepewa mitambo ya uchimbaji mabwawa. Nataka tukisema bwawa lichimbwe, sisi tuwe watu wa mfano. Leo tuna fursa kwenye eneo la kilimo. Wizara ya Kilimo wamepewa fedha nyingi ya uchimbaji visima, lakini na uchimbaji wa mabwawa. Nataka mtuambie mmejipangaje kutumia hiyo fursa. Nataka mtueleze mna changamoto gani ambazo kama wizara tuwasaidie. Nanyi wanapokuja chuo cha maji na nyinyi mjiweke njiani. Leo tunaongea na chuo cha maji, kesho kiingie DDCA ambayo tunaitaka. Nini ambacho tunachokifanya muingie pamoja na RUWASA? Tuwe na vision moja ambayo tunaweza tukaifanya ili kuhakikisha dhamira ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inaenda kutekelezeka. Uwepo mfumo mzuri. Mchimbaji anapochimba kisima chake malipo yake yapoje? Huko ndio kwenye ukakasi. Mtu anafanya kazi hamna ujira wake, haiwezekani. Asiyefanya kazi na asile, lakini kwa yule ambaye amefanya kazi lazima apewe stahiki yake. Tuna eneo ambalo tulienda, nakumbuka Urambo, nimewakuta vijana wapo kule kwenye mapoli, wanasema mheshimiwa, sisi tuna wasiwasi, nasikia ili eneo la uchimbaji kama hizi ambazo hazihitaji taaluma, nasikia mnataka kutuacha. Ukiangalia kweli kazi kama zile wala hazihitaji uwe na degree. Lazima twende tukawaambie taratibu wao upoje, ili wawe na amani katika utekelezaji wa kazi zetu. Lazima tuwe nao tu. Kuna kazi ambazo hazihitaji taaluma hizo tunazosema. Leo mtu wa degree atakwambia nenda kachezee tope, anakwambia bwana mimi nina bachelor, ataichezea hiyo tope? Haiwezekani. Lazima twende tukaainishe hawa watu tunawatengenezea utaratibu gani ili tuendelee kutekeleza kazi na kumsaidia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru, lakini baada ya hapo tutakuwa na kikao cha ndani na wenzetu hao wakala wa uchimbaji visima management. Tutakaa hapo tubadilishane mawili matatu ili tuwekane sawa, tuonyeshe uelekeo ambao tunatakiwa tuweze kwenda. Mimi niendelee kuwashukuru sana ndugu zangu, sana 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 sana. Mungu anasema yapaswa kushukuru kwa kila jambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana. Katibu Mkuu nikushukuru sana. Mkuu wetu wa chuo nikushukuru sana. Ndugu yangu Nyani nikushukuru sana. Management ya chuo, management ya wakala wetu wa uchimbaji visima. Mimi niseme asanteni sana, na watumishi wetu niwashukuru sana. Najua nyinyi binadamu na binadamu ana sifa mbili tu, kukosea na kusahau. Wakati mwingine kazi zetu hizi tunazozifanya, unaweza ukatoa huduma kila siku watu wakapata huduma, lakini siku ikiharibika ndogo tu ndo hapo hapo. Nataka niwahakikishie tutawalinda. Lakini kwa watu ambao tunaona kabisa hapa bwana wewe badilika, abadiliki, hapo hapana.
Naomba mkafanye kazi. Niliwahi kusema na naendelea kusema, katika kila kazi kuna faida, maneno matupu huleta hasara. Katika kila kazi kuna faida, maneno matupu huleta hasara. Naomba twendeni tukafanye kazi. Niwaache mwisho kabisa Ezra, kila siku nasema inuka, hii shughuli na kuhusu na ukaitende kwa moyo mkuu. Sisi viongozi wenu tupo pamoja na nyinyi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.